Nakufuga mimi alafu nataka kuchezea akili yako. Siku zote ng'ombe akishamsukuma mchungi huyo ni wa kuchinjwa. Siwezi kuchemsha maji yakanichoma. Sasa nitakuweka mahali ambapo utajutia ulichokifanya sasa hivi. Eti kitimtimu. Kitimtimu anatamba kabisa kitimtimu. Chenye ndio hiki. Hiki. Sina urafiki na adui mimi hata siku moja.
Kitovu, kitovu, kitovu.
Kijana wangu, kwa sasa uko sawa kabisa. Nenda ukafanye ulichokusudia, lakini usiende tu kinyume na maagano yetu.
Mimi nimekuelewa mzee wangu, na pia nashukuru sana kwa msaada ambao umenionyeshea, kwa maana nilishakata tamaa kabisa kuendelea kuishi na sikutegemea kwamba leo nitakuwa hivi.
Nenda ukasaidia watu wanahitaji msaada, ukinusuru kijiji chenu.
Na kingine, usije ukatumia vibaya hicho ulichopewa. Na kwa lolote niko nyuma yako. Ukihitaji msaada nitafika kwa wakati.
Labda mimi niseme kitu kimoja kwamba ninawashukuru sana, tena ninawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, kwa sababu nilishapoteza malengo, nilishapoteza kila kitu, lakini jambo ambalo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu leo nimesimama tena. Pia najihisi ni mwenye furaha kwa sababu nauona mwangaza mpya. Hivyo basi sina cha kuwalipa zaidi ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amipe kile mnachokihitaji kwa wakati. Naomba mimi niende.
Hivi hii ni ajabu, lakini inaweza ikawa ajabu na kweli. Katika kazi yangu sijawahi kukosea hata siku moja. Kuna uhakika kwamba katika nilichokituma hakijampiga niliyemtumia, bali kimempiga mwanangu, si ndio? Aha.
Sasa napata jibu. Huyu mtu anaitwa Gift, tangu nianze ushirikiano naye wa kikazi, vitu vingi sana badala ya kwenda mbele vimekuwa vinarudi nyuma. Sasa nachokitaka, sisi anaitwa Gift kwa Kiingereza, basi nitambadilisha, badala ya Gift atakuwa Zawadi kwa Kiswahili.
Shangazi, ni mambo mengi yanatokea, changamoto, na hii yote sababu ni wewe. Ila hizi changamoto zote zinaweza zikaisha kwa kuniambia ukweli tu. Nataka nijue kila kitu kumhusu mwanangu Mage.
Mo, mimi sijui chochote kinachoendelea. Unamaanisha nini kuniambia ukweli wote?
Shangazi, nataka kujua ni sababu ipi au ni chanzo kipi ambacho kimesababisha mwanangu kufariki.
Ah, kumbe ni hilo. Kiukweli Mage alishikwa na homa ghafla, wakati ndio najiandaa kumpeleka hospitali. Hatukufika hata hospitali, akafia njiani. Maskini mjukuu wangu ameondoka akiwa mdogo sana.
Sasa naomba nikuulize, kwa hiyo baada ya mwanangu kufariki msiba wake ulifanyikia wapi?
Sawa, nilikubali sababu nilikuwa mbali, ila sasa nimerejea, nimerejea. Mauzauza kila siku, vingi vinanitokea, ni vigumu kuvizoea, kuvizoea. Mara nasikia sauti ya mwanangu, mwanangu.
Shemeji, hivi ni macho yangu au naota? Siamini kama ni wewe hivi unajua. Vipi zoko tokako bwana?
Shemeji, yani huu ni uhalisia wenyewe. Yaani ukizungumzia uhalisia ndo huo. Hapa hata uote. Yaani leo macho macho tumekutana. Maana hata mimi pia nimezunguka sana kukutafuta katika hichi kijiji, lakini sikupata mafanikio yoyote.
Ndio hivyo, siku zote wengi wanasema milima haikutani, ila binadamu tunakutana popote pale. Pia mimi nimefurahi kukuona kwa sababu nina mengi sana ya kuongea na wewe, lakini nitakwambia wakati mwingine endapo tutakutana tena.
Shemeji yangu, yani hapo ndo unapoharibu wewe. Yaani unataka kubonyeza button hata kabla hujapewa ruksa. Hebu niambie hilo swala unataka kuniambia.
Sasa siku zote unaambiwa hivi, kizuri hakihitaji pupa. Mambo mazuri huwa yanakuja taratibu. Kokaa mkao wa kula.
Ila kumbuka hapo hapo kwamba ngoja ngoja nayo inaumiza matumbo.
Tuache hayo bana.
Basi sawa shemeji, tutakutana wakati mwingine tutaongea.
Sawa, ila nisikize nikwambie kitu sasa. Usije ukamwambia chochote shangazi yako kwamba umekutana na mimi.
Shemeji, mbona sikuelewi? Nisimwambie kivipi wakati na unajua yule ni mkwe wako?
Nina maana kubwa sana kukwambia hivyo. Cha msingi, fuata maelekezo ambayo nimekupa. Na hicho unachoniuliza utakijua siku nyingine.
Basi sawa shemeji yangu. Unajua kabisa mimi wewe shemeji yangu na sijawahi kukupinga hata siku moja. Basi hilo limeisha.
Hizo huwa hizo hizo ina noma.
Hizo. Basi haina noma shemeji. Tutasomana basi. Shemeji yangu bwana naye. Yaani aliacha mambo mambo yake tu. Ila nashukuru Mungu amerudi.
Mshirika, mimi unajua sielewi. Yaani naona kabisa kama kuna kitu hakiko sawa.
Na sijui tatizo liko wapi. Kwa sababu kama ile dawa mimi nimemwekea, tena nimemwekea vizuri tu na nimehakikisha kabisa kile chakula kiko mikononi mwake kwa ajili ya kukila. Sasa naona vitu anavyovifanya, yani kama hakuna kilichotokea. Yani amezidi kuwa moa moto kiasi kwamba mimi ananichachafya ubongo wangu, yani hata sielewi. Sijui hata nimekosea wapi.
Unaongea tu kiwepesi wepesi, ila naamini kabisa kuna kitu wewe umekikosea. Ile dawa niliyokupa siku zote haifanyagi makosa, na sio dawa nyepesi kama unavyofikiria. Sasa iweje leo unaniambia eti kwamba amekunywa dawa kisha tumeshindwa kufuta kumbukumbu zake? Ila kumbuka nilishakwambiaga huko alipotoka pia kuna watu. Sasa inabidi tuwe makini sana, tena ikiwezekana sio kumfuta tu, tufanye kumpoteza kabisa.
Kiongozi, hapana. Kwa hilo naomba unisamehe. Lengo langu mimi sio kumuua yule mtoto. Lengo langu tu ni kumtuliza ile munkari yake aliyokuja nayo kutoka Sauzi, sio kumuua. Alafu isitoshe kiongozi wangu, yule mimi hayupo katika hesabu yangu ya kumuua. Mimi lengo langu ni kumfuta tu zile kumbukumbu basi. Kiongozi wangu, mbona mnataka kunitia kwenye hasara nyingine? Kwa sababu mmeniambia yule mjukuu wangu nimfunike, nimemfunika. Bado tena na baba yake hapana. Hiyo sio dhamira yangu kabisa. Kwa hilo kiongozi, naomba uniwie radhi. Yaani unajua nazidi kuvurugwa kwa kweli.
Sio kuvurugwa, na usiongelee swala la idadi hapa. Tunachoongelea wewe ufanikiwe, kwa sababu ile dawa kuna kitu kimeenda tofauti. Kipo cha kufanya. Ili jambo niachie mimi kwa sasa, nitafanya upelelezi wangu na nikigundua chochote basi nitakufahamisha.
Rozi, mpenzi wangu, unajua kabisa jinsi gani ninavyokupenda na naumia sana kukuona kwenye hali kama hiyo hapo. Sawa, kwa jambo nataka nikushirikishe. Nilitamani sana unijibu kwa wakati, ila kwa hali yako unazidi kuumia. Vyote kwa vyote, nilienda kwa baba yako. Nilipofika kwa baba yako, akaniambia kitu ambacho nataka nikitoe kwa mjomba wako, nisije nikajaribisha kukitoa, bali nimpe yeye. Na kingine, mjomba wako naye anasema nimpe yeye na nisimpe mtu yoyote yule. Abaki kwenye njia panda. Natamani ungeongea japo kidogo tu, ili unipe japo mwangaza sehemu ya kupita. Sijui nifanyeje. Nijibu basi, ongea japo kidogo.
Mjomba, mjomba, nakuheshimu sana mjomba, ila nimekaa na nimefikiria kwenye ubongo wangu,
Maamuzi ambayo nimeyafanya ni haya. Siwezi kutoa kitu chochote kutoka kwenye mwili wangu, na wala sitompa mtu yoyote kitu kutoka kwenye mwili wangu mimi. Mmenizoea, mnataka mnifanye mnavyotaka nyie, kila mtu nimsikilize. Ifikie muda iwe mwisho.
Basi ni sawa, kama umeamua kufanya hivyo haina shida, ila kumbuka ugonjwa wa Rozi wewe ndio umesababisha. Kwa hiyo hiyo ni juu yako. Kama unaweza kumwangamiza mtu ambaye unampenda kwa kushindwa kutoa ulicho nacho, ni sawa. Angalizo, Rozi akija kufa, wewe unahusika na hiyo dhambi, utaibeba kama ilivyo. Alafu na wewe sitokuacha salama.
Mjomba, mbona unazidi kunichanganya? Nawezaje kusababisha kifo kwa mtu nimpendaye? Eh?
Kaju, hiyo sasa ni juu yako. Wewe ndio muamuzi wa mwisho. Utachagua sasa Rozi afe ama apone ili umuoe.
Kwani mila gani? Mbona kama ina siri ndani? Mwenzako natamani uniambie, yeah. Maana marafiki kila siku wananiambia, naona kuna kitu.
Rozi, zungumza basi japo kidogo tu Rozi. Eh? Niambie basi, niambie, hivi kweli baba yako ndo mbaya kiasi hichi? Eh?
Mbona kama nahisi nimepishana na kitu? Ina maana nilichopishana nacho kitakuwa kina nguvu kuliko mimi. Mbona sijaona chochote? Nitajua kinachoendelea.
Ina maana yule mama hanioni au ndo zile dharau zake? Na kama kweli hanioni, basi nitamkomesha, sitomwacha salama kamwe.